Yes, msanii Harmonize, msanii mwenye uwezo mkubwa wa uandishi, lakini pia amekuwa akikonga nyoyo za mashabiki zake hasa katika namna yake ya upangiliaji wa mashairi. Msanii Harmonize ni msanii pia amepita katika record label ya WCB chini ya mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa leo Harmonize amefanya yake kama kawaida yake. Harmonize leo amempa za uso bosi wake wa zamani, naye si mwingine ni Diamond Platnumz. Ikumbukwe wiki iliyopita charts za msanii bora wa wiki zilitoka. Msanii bora wa wiki Tanzania wiki iliyopita alikuwa ni Diamond Platnumz. Diamond Platnumz alishare ile posti ya charts kwenye Insta story yake na kuisindikiza na caption inayokwenda kwa maneno haya: Simba na wanaye. Hapo Diamond Platnumz alikuwa namba moja, chini walikuwepo wasanii Harmonize, Rayvanny, Zuchu na wengine wengine, hasa waliopita kwenye mikono yake, akasindikiza na maneno yanayosema Simba na wanaye. Harmonize akakausha, hakusema chochote. Wiki hii, kwa maana leo charts za wiki hii zimetoka na Harmonize ameshika namba moja. Harmonize ameachia dongo kwa bosi wake. Harmonize ameishare hiyo charts na chini akaweka caption inayokwenda kwa maneno haya: wiki nyingine, wiki nyingine tena, taarifa ambazo mzazi hapendi kuwapa. Harmonize akaposti tena posti nyingine akasema hivi, ninazo hits za zamani tu, na halafu hata kama zipo nafasi za juu kupita zote. Akamtagi msanii wake Ibra, akamwambia Ibra, changamka, ziweke ngoma zako namba moja, kumbuka nina hasira. Harmonize akamaliza hivyo na akaweka emoji fulani ya mtu mwenye hasira. Akaweka emoji ya mtu mwenye hasira kali. Harmonize kama kawaida yake. Alafu akawatagi Mbagala. Ikumbuke Harmonize ana show Mbagala siku chache zijazo. Harmonize ana show Mbagala na kesho pia atazungumza na waandishi wa habari juu ya show yake hiyo ya Mbagala. Asante.